Amen. Tumpigie makofi tena Mungu wetu katika jina la Yesu. Basi wakati huu namuomba binti Atuganile Daudi kutoka Magomeni kwa mchungaji wetu Kanemba pale.
Matendo yake yanatisha kama nini. Niliumwa miaka 7 na Yesu aliniponya bure. Mengine madaktari hawawezi, ila sio Yesu wetu. Wewe uliyeko majumbani njoo, Yesu anaponya bure. Amini tu. Hapo hapo. Tupigwe kiala. Hey! Natamani kuona waliotendewa na Mungu. Hey! Aha. Hey, hey. Aha. Uko peke yako Mungu wetu. Kule umetutoa ni mbali.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Neema Chavala, tafadhali simama hapo. Ninaomba kwanza tubariki matoleo. Matoleo tubariki, alafu ndipo amsha nyingine ije ikimwandaa mhubiri wetu siku ya leo. Karibu mwinjilisti.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunalitukuza tena na kulinua jioni ya leo jina lako. Asante kwa ajili ya matoleo haya ambayo Bwana watoto wako wamekutolea jioni ya leo. Baba, ninaomba ukanyoshe mkono wako na kuwabarikia e Bwana. Ukabariki kazi za mikono yao, ukabariki shughuli zao e Bwana. Kila wanachokifanya e Mungu ukakibariki kama ulivyosema katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa uaminifu wako. Tunakushukuru Bwana, tunaweka mikononi mwako matoleo haya katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Karibu mwimbaji.
Haleluya. Salimiane hewani namna hii. Haleluya. Nitaimba nyimbo inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa sababu hivyo vingine ukivijua sana vitakuumiza. Ukimjua sana mtaishia kuuana. Lakini ukimjua Mungu anakufikisha mbinguni. Twende baba.
Mjue sana, mjue. Mema yatakapokujia, nawe utakusudia neno, nalo litakuwa, na njia zako zitakuwa salama. Mjue ndipo mema yatakapokujia, nalo litakuwa, na njia zako zitakuwa salama. Amani ya mtu haiko katika wingi wa mali zake. Amani ya mtu haiko kwa marafiki. Amani haiko kwenye elimu yako. Amani iko katika kumjua Mungu. Kuna watu wanavyo vitu hawana amani. Kuna watu ni mabosi hawana amani. Kuna watu wana fahari ya kila kitu lakini hawana amani. Amani iko katika kumjua Mungu. Mjue sana, mjue. Ndipo mema yatakapokujia, nawe utakusudia neno, nalo litakuwa, na njia zako zitakuwa salama. Mjue. Ndipo mema yatakapokujia, nawe utakusudia neno, nalo litakuwa, na njia zako zitakuwa salama. Pigia Yesu makofi ya juu. Weka na vigelegele kwa Yesu. Hey, mjue sana Mungu, ndipo utapata amani ya kweli. Ulijitahidi sana kuwajua wanadamu, lakini haukuweza, maana wanadamu ni kigeugeu. Machoni yanakuchekea, moyoni kakushikia panga. Hivyo ndivyo walivyo wanadamu. Ulijitahidi sana kumjua mpenzi wako baby sweet, siku ulipomjua Imani yako, tafuta sana kumjua Mungu, huko ndiko salama yako. Mjue, mjue, ndipo mema yatakapokujia, nawe utakusudia neno, nalo litakuwa, na njia zako zitakuwa salama. Mjue, ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia, nawe utakusudia neno, nalo litakuwa, na njia zako zitakuwa salama. Piga makofi ya namna kweli. Juu. Kuwa karibu na Mungu, kushinda majaribu. Kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu, kukua kiroho. Kuwa karibu na Mungu, kuenjoy maisha. Kuwa karibu na Mungu. Ukitaka kushinda vita, ukitaka heshima ofisini, kuwa karibu na Mungu, karibu na Mungu, ndugu yangu. Twende makofi ya juu, twende juu, weka na vigelegele. Maisha yetu wanadamu yahitaji amani, ili mambo yaende. Yahitaji amani, ili ufanye vizuri biashara, ili familia ichanue. Ukiwa na amani, akili hutulia. Ukiwa na amani, watu wanaenjoy. Basi ukiwa na amani, wafanyakazi wanaenjoy. Baba na mama mkiwa na amani, watoto wanaenjoy Bwana. Amani, amani. Ukitaka kushinda majaribu, kuwa karibu na Mungu. Ukitaka kukua kiroho, kuwa karibu na Mungu. Ukitaka kuenjoy maisha, kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu. Ukitaka kushinda vita, kuwa karibu na Mungu. Ukitaka heshima ofisini, kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu. Karibu na Mungu.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Unaweza ukafanya vizuri zaidi kumpa Mungu utukufu.
Unaweza kufanya zaidi, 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 zaidi. Tunaweza kufanya zaidi, tukautikisa mji wa Dar es Salaam zaidi, tukaitikisa Ilala zaidi, na Mungu akashangiliwa akapata sifa. Tunaweza kufanya zaidi, ikasikika mbinguni furaha ya watu wanaomwabudu, walio hai, waliokombolewa, waliopewa uzima na Mungu. Tunaweza tena, tunaweza tena, tunaweza tena, tunaweza tena, tunaweza tena. Tunaweza kufanya vizuri kwa Mungu aliye hai. Vigelegele kwa mfalme Yesu. Yeye ni muumba na muweza wa vyote. Fanya vizuri kama unaweza, au kama unajua ndio aliyekupa uhai, bado unaweza ukafanya vizuri. Umekaa tu, unaweza ukashangilia. Kuna mtu ambaye anatamani kama angeshangilia angelukaluka, anaweza kulukaluka kama kulipo kwenye uwanja, unaweza ukamrukia Yesu ukashangilia, ukaongeza vigelegele vingi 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 zaidi. Tuna uwezo wa kuishusha mbingu na uwepo wa Bwana ukashuka mahali hapa, pakatikisika na mapepo yakashangaa na wagonjwa wakapona katika kumshangilia Yesu. Unaweza kushangilia zaidi uzima, unatembea unaposhangilia. Yesu anashuka unaposhangilia, unapomsifu Mungu anashuka. Tufanye vizuri basi zaidi. Wanailala tufanye vizuri, Wanakeko tufanye vizuri, watu wa Mungu tufanye vizuri, Msimbazi tufanye vizuri. Fanya vizuri zaidi. Hebu Bwana asifiwe, asifiwe, asifiwe Yesu, asifiwe, asifiwe aliyeumba vyote, asifiwe mfalme wa vyote, asifiwe mwenye nguvu yote, asifiwe, asifiwe Mungu aliye hai, asifiwe mwenye uwezo, asifiwe mwenye mamlaka, asifiwe anayetupa uzima, asifiwe anayetupa afya, asifiwe, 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 asifiwe. Rama sanda ya makori ya masaka, hori ya masanda ya makata kari ya masaka. Katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ile ya 23 mstari ule wa 39, ukiwa umesimama nisome neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Rama shika ya makata rima shanda ya masika. Naam, mtu mmoja, nisome Luka sura ya 23 mstari wa 39. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, na wewe u katika hukumu hiyo? Na huyo ni haki kwetu sisi, nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyo hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Kisha akasema, Ee Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Mstari wa 43 ambao unamalizia, Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Niombe maiki pelekwe kwa baba yetu, mchungaji wetu, kiongozi, aweze kutamka neno la baraka. Yeye ni baba yetu, na sisi tuliosimama hapa na tuliokaa hapa, Bwana amempaka mafuta kwa ajili ya kutuongoza. Aweze kutamka neno la baraka jioni ya leo na kuomba kwa ajili ya ibada hii ya neno la Mungu. Karibu baba.
Baba Mungu mtakatifu uliye hai, tunalitukuza jina lako tena Baba jioni ya leo, kwa sababu Baba umetukusanya hapa kwa makusudi yako, ili ya kwamba Bwana upate kujidhihirisha, na kwa madhihirisho yako Bwana upate kuinuliwa na kutukuzwa kwa jinsi ambavyo Baba utakavyojifunua katikati ya umati wa watu wewe Bwana.
Tie nguvu mtumwa wako e Bwana, Roho Mtakatifu ukamfunike, ukamtumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba wa mbinguni. Baba, twajiweka katika uwepo wako katika jina la Yesu, amen.
Amen. Omba ukae. Asante Baba kwa kutuombea. Yeye ni baba yetu na ni mchungaji wetu kiongozi. Kwa wale wote ambao mnatusikia popote mlipo na wale mnaotufuatilia, basi unaweza ukaenda pamoja nasi siku ya leo ya tano ya mkutano wetu. Na jana tulizungumza kwa habari ya jambo ambalo lilitokea ambalo lilileta ubishano mkali sana na utata mkubwa wa namna ya kumpata Yesu Kristo. Jambo hili lilimfanya Bartimayo kipofu aweze kushinda mazingira ya kuweza kukutana na Yesu. Na tuliona nguvu ambayo ipo ndani ya kuamua. Ndani ya kuamua kuna nguvu ya ushindi. Kuna nguvu ya ushindi. Ilimfanya Bartimayo aweze kushinda mazingira aliyokuwa nayo. Aliamua kumuita Yesu kwenye mazingira ya umati mkubwa akiwa hana mtu wa kumsaidia. Na hatimaye tunaona mambo aliyoyafanya Bartimayo. Hakunyamaza kimya, alikutaja sauti yake, alipaza sauti yake. Lakini baada ya kumuita Yesu, hakuishia kumuita Yesu, alimwamini Yesu. Huwezi kumuita Yesu kama humwamini. Alijua matumaini yake yameisha, wanadamu upendo wao umeisha, akaita Yesu, akamwamini Yesu. Lakini Bwana ni wa huruma. Alipoita Yesu Kristo, mwana wa Daudi unirehemu, Bwana akamrehemu, Bwana akamrehemu. Na leo kichwa cha ujumbe wetu kinasema kusamehewa dhambi. Kusamehewa dhambi. Na ujumbe ulipokuwa unakeleketa ndani yangu kwa habari ya kusamehewa dhambi, ni ujumbe ambao nilipokuwa na tafakari, ni miongoni mwa jumbe ambazo zimebeba maudhui ya Biblia tangu kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Ni maudhui ya Biblia yaliyobebwa ndani ya Biblia. Na kusudi la Mungu, mpango wake ni kukaa na mwanadamu, na mwanadamu kumwabudu Mungu, na mwanadamu kukaa na Mungu, na Mungu kukaa na mwanadamu. Nilipokuwa na tafakari, Bwana akanipa neno hili kutoka kwenye andiko hili tulilolisoma, na nikashangaa sana ujumbe huu wa namna hii, ujumbe mkubwa namna hii, kusamehewa dhambi. Nikajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini kusamehewa dhambi? Kwa nini kusamehewa dhambi? Nilipokuwa naenda kutafakari, nikaanza kufuatilia mwandishi wa kitabu hiki, Daktari Luka, ambaye Mungu alimpa kuandika kitabu hiki kitabu cha Injili ya Luka, na ndiye anayeandika kitabu cha Matendo ya Mitume, mwandishi ambaye miongoni mwa waandishi waliokuwa kimataifa, ambaye hakuwa ni mmoja tu, hakuwa sio miongoni mwa waandishi walioandika, hakuwa sio miongoni mwa wanafunzi wale waliochaguliwa 12 wa Yesu Kristo, hakuwa miongoni mwao. Alikuwa ni mataifa aliyokuwa amesoma na ni daktari kabisa kitaaluma. Nikaelewa kwa nini Mungu alimpa. Miongoni nilipokuwa nalinganisha moja injili zilizoandikwa, kulinganisha wanaandika nini juu ya maudhui haya, nikaona Daktari Luka anaeleza kwa kina sana kisa hiki juu ya kusamehewa dhambi. Nikaanza kufuatilia na kutafakari, kwa nini habari ya kusamehewa dhambi? Kwa nini habari ya kusamehewa dhambi? Nikagundua ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Nikaelewa ndio mpango wa Mungu pekee mwanadamu aliyopewa chini ya jua. Na huu mpango hawajapewa mbuzi, na huu mpango hawajapewa wanyama, na huu mpango hawajapewa miti, na huu mpango hawakupewa wadudu wala wanyama wa kondeni, wala mimea ya kondeni, wala vitu vinavyoharibika vilivyoumbwa tofauti na mwanadamu. Nikaelewa Mungu ana mpango na mwanadamu. Nikaelewa Mungu ana mpango na mwanadamu. Nikaelewa Mungu anamtafuta mwanadamu. Na jioni ya leo kuna mpango wa mwanadamu juu ya ujumbe huu, kusamehewa dhambi.
Na ngoja nikwambie jambo moja muhimu sana. Tunapozungumzia kuhusu dhambi, unaposikia kuhusu dhambi, ni jambo linaloitikisa dunia. Dunia inatikisika na dhambi. Dunia inalia na dhambi. Wafalme wanaomboleza na dhambi. Wakuu wa nchi duniani wanalia matokeo ya dhambi yanawaliza viongozi wa dola kubwa duniani. Wasomi wanaomboleza duniani. Nisikilize kwa makini. Watu wanalia, hawaoni namna. Mataifa yanaomboleza yaliyo na nguvu duniani. Dhambi inafanya watu waomboleze, dola zilie, watu wenye nguvu na mamlaka wanaomboleza, kisa ni dhambi. Na kama haitoshi, wasomi wanalia, wanaomboleza, watu wanalia usiku na mchana. Matokeo ya dhambi, kitu kinachoitwa dhambi kikishachukua nafasi kwenye maisha ya mwanadamu, maisha yake yanakuwa hayana tija kabisa. Hivi tunavyozungumza, dunia imepata shida na itaendelea kupata shida kwa sababu ya dhambi. Watu wanashindwa kuongea, familia zinashindwa kutengamaa, jamaa haziwezi kukaa karibu tena. Baba anamwogopa mtoto aliyemzaa, mama mtoto amekaa tumboni mwako miezi 9, lakini ukikaa naye haujui anawaza nini, hauelewi nini kinaweza kutokea. Anatafuta kumtoa kafara mama yake aliyemzaa. Dhambi ni mbaya, dhambi inaomboleza, dhambi inaitesa jamii, dhambi inaua familia, dhambi inaua akili. Dhambi ni mbaya, dhambi inaleta msiba kwenye jamii. Mahali popote ambapo wanadamu wanaishi, lazima kuwe na mtafaruku kwa sababu ya kitu kinachoitwa dhambi. Dhambi inatesa, dhambi imebeba mauti, dhambi inaleta kilio, dhambi inaleta ghasia. Hapo ulipokaa unaelewa dhambi inavyoleta mashaka kwenye moyo wako. Unaelewa moyo wako jinsi ulivyo, kwa sababu hakuna jambo ambalo mwanadamu anashindana nalo, anapambana nalo hapa chini ya jua kama dhambi. Nisikilize kwa makini, wasomi mnisikilize, na watu wote mnisikilize. Sikiliza, dhambi ndio anapambana nayo mwanadamu. Mfanyabiashara anapambana nayo, mkulima anapambana nayo. Sikiliza, matokeo ya dhambi kwenye bustani ya Edeni ndiyo yanayofanya leo unalia usiku na mchana. Dhambi inaleta magonjwa. Alisema utazaa kwa uchungu, hata leo wanazaa kwa uchungu wanawake. Huyo ni Mungu alitamka kwa matokeo ya dhambi. Alisema utakula kwa jasho mwanaume, hakuna namna, hakuna kukwepa, hakuna njia mbadala, lazima jasho likutoke unless hakuna njia nyingine. Oh my God, my Father, yeye alilolisema Mungu baada ya dhambi kuingia duniani, yote yanatokea, yote yanatokea, yote yanatokea, yote yanaigusa familia. Watu wanalia, mtoto hawezi kumheshimu baba yake, kisha matokeo ya dhambi anaogopa. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Dini kubwa duniani zinaomboleza, zinalia, vitu vikubwa vinaanguka. Asili ya Mungu inataka kupotezwa na watu ambao wanajiita wana Mungu kwa sababu ya kubeba dhambi. Wanapokuwa na dhambi huku wakitaja jina la Mungu, wanakuwa wanakosa sifa ya kumwakilisha Mungu sawa sawa. Sikiliza kwa makini, dunia inalia, inalia, inalia. Mataifa yanalia, viongozi wa nchi wanalia, viongozi wa wenye elimu wanalia, Wanalia, maana kesi wanazozihukumu hawaelewi hata majibu yao. Maana eti baba kamkata mtoto kichwa, kisha alikuwa anataka kulala na mama yake. Eti kama ilitokea hivi, kaka kataka kubaka dada yake. Nataka nikwambie, dhambi ni mbaya, dhambi inatesa, dhambi inaleta uharibifu, hakuna mbadala. Watu wanatafuta dawa, sikiliza kwa makini. Watu wanahangaika usiku na mchana, vyombo vya dola vinatafuta solution la dhambi inashindikana. Wanatafuta security mbalimbali, wanatafuta kuweka kuta zikiwa na fence wako majumbani kwako ili kumzuia kibaka asiingie. Hiyo sio solution. Oh my God, nisikilize kwa makini. Watu wanatafuta njia mbadala, wanatafuta lockup zinajengwa kwenye dola za kimataifa na nchi zinajitahidi, wanatengeneza lockup mbalimbali ili kuwafunga watu magerezani. Hiyo haiwezi kumsaidia mwenye dhambi. Ni solution kwa kitambo tu, ni solution kwa muda tu. Baada ya kutoka pale, anarudi tena dhambini, anarudi tena kuiba, anarudi tena kubomoa, anakamatwa libaka, anapelekwa mahakama zinashtaki, anakaa huko, anarudi tena. Hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Solution inatafutwa kwenye mitandao ya kijamii, solution inatafutwa kwenye teknolojia, watu wakifunga kamera, CCTV kila mahali ili kukamata wahalifu, zinafungwa, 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 lakini bado sio jawabu la dhambi, bado halijapatikana solution. Nisikilize Mtanzania na wana Dar es Salaam, dhambi inaua, inauma, inaunguza, inateketeza. Dhambi imebeba mauti mbaya. Dhambi haina mjadala, dhambi haina cha kusema wewe umesoma, haina cha kusema una elimu, haina cha kusema mimi ni daktari, haina cha kusema mimi ni profesa, haina cha kusema mimi ni mheshimiwa, haina cha kusema mimi ni mtu fulani, haina cha kusema mimi ni mkuu wa wilaya. Haiogopi uwe na dini usiwe na dini. Dhambi, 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 dhambi. Dhambi haiogopi cheo cha mtu. Dhambi haiogopi cheo cha mtu. Dhambi haiogopi teknolojia. Dhambi haiogopi teknolojia. Watu wanatafuta kwenye mabenki wakiweka vitu vya ulinzi wa kila aina, lakini bado watu wanaiba kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu. Na naomba wanisikie, ulimwengu usikilize kwa makini, hata wewe unayetusikiliza popote ulipo, solution ya dhambi, solution ya dhambi, solution ya dhambi wala sio teknolojia, wala sio electrical fence, wala sio CCTV camera, wala sio kufunga vitu vya usalama. Unaweza ukafunga, bado watu wanafanya uovu, bado watu wanaiba, bado watu ni mafisadi, bado watu wanafanya uhaimu, bado watu wanafanya uharibifu. Unaweza ukaweka yote, bado watu wanazidi kuiba, bado watu wanazidi kutenda dhambi, ndio uharibifu unazidi kuongezeka. Unaweka, unatia watu magerezani, bado watu wezi wanazidi kuongezeka, bado uharibifu unazidi kuongezeka. Nisikilize kwa makini, lazima uelewe solution ni nini. Ndio maana unaweza ukashangaa, kwa sababu hiyo madiri yanazidi kufa, madiri yanazidi kuharibika, madiri yanazidi kufa, watu wanazidi kutembea uchi usiku na mchana. Inaliza, inaumiza. Nisikilize kwa makini, hayo yote ni matokeo ya dhambi. Dhambi inapochukua nafasi, madiri yanakufa. Baba hawezi kujiheshimu, mama hawezi kujiheshimu, mtoto hawezi kujiheshimu, anatembea uchi, anatembea uchi. Na wote tunaelewa kwenye vyombo vya habari hayo yamejaa, ndio kama mambo ambayo yanawapasa watu ulimwenguni pote, ndio yanayo entertain, ndio yanayotangazwa, ndio yanayopewa kipaumbele, ndio yanayotangazwa zaidi, ili kuwashawishi wanadamu wazidi kusogea kwenye jehanamu, ili wazidi kuisogelea dhambi usiku na mchana. Hata ukiangalia kwenye vyombo vya habari utashangaa watoto ambao wamezaliwa na mwanamke wanatembea.
Uchi wa nyama, wanacheza uchi wa nyama. Utajiuliza, hakuwepo mtu wa kumfunda, hakuwepo mtu wa kumwelekeza. Matokeo ya dhambi, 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 dhambi. Hawaogopi cha nini? Nataka nikwambie, siasa zinapambana, hazijaweza kutoa dawa. Wanasiasa wanapambana, hawajaweza kurudisha maadili. Nataka nikwambie kwa makini, dawa lazima ipatikane jioni ya leo. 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 Dawa lazima ipatikane, maana yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni, aliyejibu ya majibu ya maswali yote, aliye yote juu ya yote, aliye jawabu la mambo yote, yeye ambaye tunamwakilisha jioni ya leo. Hata ninaposimama hapa naiwakilisha serikali yake na majeshi yake yote. Yuko hapa jioni ya leo, anaenda kufanya jambo, anaenda kutoa jibu ya hali ulionayo ya dhambi, ya maisha ulionayo ya dhambi. Anaenda kutoa jibu, anaenda kutoa jibu. Wamekukataa sawa, umekataliwa sawa, leo lipo jibu, lipo jibu. Halitoki kwa mwanadamu, halitoki kwa mwanadamu, linatoka mbinguni. Pigie Yesu makofi zaidi. Mpe zaidi, mpe zaidi. Fanya kama unaelewa unampa ni Mungu. Usifanye kama unampa katibu tarafa. Usifanye kama unampa mheshimiwa katika nchi fulani. Fanya zaidi, fanya zaidi. Ramashakari ya masika. Dhambi inazidi kuongezeka, maovu yanazidi kukaa kwenye uso wa ulimwengu. Ushoga unaanza kuchukua nafasi. Ulisikia kama ni jambo la kutisha, leo dunia inaanza kuhalalisha na kuona kama ni jambo la kawaida. Hilo ni jambo la kutisha kwako e mwanadamu unayenisikia. Hilo ni jambo la kutisha kwako e mwanadamu unayenisikia. Leo watu wanahalalisha kwa sababu ya maadili kuporomoka. Wanafanya vitu vya kila namna mbele ya uso wa dunia vya kumtukuza shetani kuliko kumwinua Mungu, kuliko kumwinua Mungu, kuliko kumwinua Mungu, kuliko kumwinua Mungu. Naomba unisikilize kwa makini. Ni jambo la kutisha kabisa, ni jambo la kushangaza. Na wewe unayenisikia, uchunguze moyo wako, ongea ndani ya moyo wako, uangalie moyo wako jioni ya leo. Angalia moyo wako umebeba nini? Umebeba nini? Swala ni moja tu, uelewe ninachokihubiri jioni ya leo, na kisha uchukue hatua, ndio utakuwa salama, ndipo utakuwa salama, hapo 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 ndipo utakuwa salama. Niongee kidogo, ni nani, ni wakati gani ambao dhambi inatakiwa kusamehewa? Ni wakati gani dhambi inasamehewa? Wakati gani? Na ni nani anayesamehe dhambi? Ni wakati gani? Ni wakati gani? Swali hili ni la msingi sana, naomba nisikilize kwa makini. Watu wamepotosha sana, watu wamefanya uharibifu, watu wamefundisha doctrine ambayo sio sahihi. Ni wakati gani wa kusamehewa dhambi? Wengine wamefundisha wa kusema, wakiwa wanafundisha ya kwamba utasamehewa ukishakufa, na wengine wamefundisha wakisema hakuna kusamehewa dhambi duniani. Sikilize kwa makini, narudia. Wengine wamefundisha upotoshaji wa namna hii ya kwamba hakuna kusamehewa dhambi duniani, na wengine wamefundisha wakisema utasamehewa baada ya kufa. Kwa hiyo watu wengi Wako kwenye mkanganyiko juu ya msamaha wa dhambi. Wanatembea na dhambi zao, wanaabudu na dhambi zao, wanaingia kwenye nyumba za ibada na dhambi zao, wanatoka nazo na dhambi zao, ndani ya nyumba za ibada wanakaa nazo, wanatoka nazo, wanaendelea wakidhania kwamba watasamehewa baada ya kufa. Wengine wanadhania hakuna kusamehewa duniani, hakuna kusamehewa hapa duniani, baada ya kufa ndipo watakaposamehewa dhambi zao. Ni mafundisho potofu ya vipofu. Hata kama au mtu ambaye haamini juu ya Yesu Kristo, kwa habari ya Agano Jipya, kwa habari ya Agano la Kale, yeye mwenyewe Mungu tangu mwanzo anajitambulisha, mimi ni Mungu mtakatifu, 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 mimi ni Mungu mtakatifu. Maana yake sifa yake kama ni mtakatifu, atakaa na mtakatifu, atakaa na mtakatifu, atampokea mtu mtakatifu. Maana yake kuna watakatifu wanaopatikana wakiwa na akili timamu. Maana yake kuna watakatifu wanaoanza kuwa watakatifu hapa hapa duniani, maana baada ya kufa huwezi kuongea tena. Biblia inasema katika Zaburi, watakatifu walio duniani hao ndio ninaopendezwa nao, sio walio mbinguni. Inasema walio mbinguni, inasema waliokufa. Wakati wa kusamehewa dhambi ni wakati ambapo uwezo wa akili zako, uwezo wa ufahamu wako, ukiwa unaishi, ukiwa unajitambua, ukiwa una akili sawasawa, unatakiwa uelewe kwamba mimi ni mwenye dhambi, na sio baada ya kuwa ukisha kufa. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu. Sio baada ya kufa ni kusamehewa, sio baada ya kufa ni kusamehewa, sio baada ya kufa ni kusamehewa. Baada ya kufa unahukumiwa. Unahukumiwa nini? Unahukumiwa yale uliyokuwa unayafanya ulipokuwa hai. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa na kuamua kutubu dhambi na kuamua kuokoka ukiwa na akili timamu, ukiwa akili zako unazielewa, uelewe kwamba mimi ni mwenye dhambi, sio baada ya kufa. No. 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 Biblia imegoma, imesema no. Baada ya kufa hukumu. Unahukumiwa nini? Uliyoyafanya ulipokuwa na akili timamu. Unisikilize kwa makini na wewe ambao unasubiri kufa ili utubu dhambi. Hakupo. Hakupo. Baada ya kufa ni kuhukumiwa, ni jehanamu au uzima milele kama ulikuwa umetubu dhambi. Hata kama huipendi injili, sikiliza, ngoja nikuongeze. Baada ya kufa ni hukumu. Hata kama hupendi kupiga makofi na vigelegele, wala sitaki vigelegele. Baada ya kufa hukumu. Baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Hukumu. Unahukumiwa nini? Yale uliyoyafanya ulipokuwa na akili timamu. Aliyekwambia utaokoka baada ya kufa, umetapeliwa. Mpango wa Mungu tangu Agano la Kale ni kumkomboa mwanadamu. Kwanza ni kuishi na mwanadamu na kukaa na mwanadamu, na sifa aliyoweka kwa mwanadamu, mwanadamu amwabudu yeye. Weka nayo tu hiyo dhambi uone cha moto. Hakuna namna nyingine. Baada ya kufa ni Hukumu. Hapa nimeweka kituo kidogo nisisitize vizuri. Baada ya kufa ni sio msamaha, sio toba, sio maombi, sio maombi ya wafu. Naomba unisikilize kwa makini. Unajua ufundishaji wa kukosa kulielewa neno la Mungu kumepotosha vitu vingi sana. Kumepotosha vitu vingi mno. Nani ana sifa ya kusamehe dhambi? Na hapa lazima uelewe, bila kufahamu nani ana sifa ya kukusamehe dhambi zako, kwa sababu yapo pia mafundisho potofu. Wengine wakisema ni mheshimiwa fulani. Sikiliza kwa makini. Mchungaji hana uwezo wa kusamehe dhambi. Askofu hana uwezo wa kusamehe dhambi. Wala katibu wa kanisa hana uwezo wa kusamehe dhambi. Wala shemasi wako hana uwezo wa kusamehe dhambi. Wala mkuu wa mkoa hana uwezo wa kusamehe dhambi. Wala padri hana uwezo wa kusamehe dhambi. Wala papa hana uwezo wa kusamehe dhambi. Wala shehe hana uwezo wa kusamehe dhambi. Kwa sababu sifa ya kusamehe dhambi wote walikupungukiwa. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, Mungu hakuona mtu chini ya jua, hakuona mtu, mbingu ziliona hakuna mtu watakaye kwenda. Ndipo sauti ikasikika kwa mwanaye mpendwa aliyempenda sana, ndipo akasema, Baba, nitume mimi niende nikawaokoe wanadamu. Haikuonekana chini ya jua, hakuonekana mwanadamu mwenye sifa ya kusamehe dhambi, wala sio mtume wala sio nabii, hayupo. Hana sifa ya kukusamehe dhambi, haipo. Lazima ujue. Acha kurubuniwa, acha injili za kurubuniwa. Sikiliza, hii sizo injili za kusema tunataka tukusanye watu wengi wakae kwenye shirika. Hapana, injili hii ni ya uzima wa milele, umpate Yesu ingie mbinguni. Hii injili ya Yesu sio kitega uchumi. Unajua hapa sio kitega uchumi cha kuwatuliza watu wakusanye ili upate hela. Hapana, sio kitega uchumi. Ni mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Ni mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Kwa kama wewe unasema mimi nina dhehebu langu, lakini dhambi inakutafuna, ndio maana nimekwambia sio mpango wa kuwakusanya watu ili uwe nao wengi. Ni mpango wa watu walio dhambini waingie mbinguni. Narudia tena, maana kuna watu wanasema mimi nina dini yangu. Unaendelea kupiga sigara usiku na mchana na hujawahi kuacha, na huku ukisema nina dini yangu. Dhambi haijakuacha salama, inakutafuna. Kuingia kanisani sio ndio kusamehewa dhambi. Narudia tena, kuingia kanisani na kukalia kiti sio ndio kusamehewa dhambi. Maana kuna majitu yanaingia tu yoyote, hata mapagani anaweza kakaa na hana mpango kwenda mbinguni. Si ndio maana utasikia kuna mwizi kaiba kanisani. Si pagani hilo? Kwa hiyo uelewe kwamba anaweza kaingia mtu yoyote kanisani. Kwa kama uko hapa unanisikia na uko kanisani na unatenda dhambi, ujue umepotea. Umepotea location. Unahitaji kugeuka leo. Sasa naomba nijibu swali dogo hapa kutoka kwenye andiko letu tulilolisoma.
Tujibu swali dogo hapa kutoka kwenye ile andiko tulilolisoma la Luka. Wakati Yesu anasulubiwa, yuko juu ya msalaba, moja ya vitu vilivyotokea ni kwamba akiwa yuko juu ya msalaba, ilikuwa ni desturi ya Kiyahudi kusulubisha mhalifu juu ya msalaba. Na Yesu akiwa anasulubiwa, kulikuwa na wahalifu wawili, mmoja mkono wake wa kulia na mmoja mkono wake wa kushoto. Na hili nataka unisikilize kwa makini ili uelewe kwa nini tunamhubiri Yesu na tuko na mkutano huu. Kwa nini hatukuhubiri habari za dhehebu? Akiwa yuko juu ya msalaba, Yesu Kristo, ambaye huyu unayemsikia habari zake Yesu Kristo, huyu ambaye unasikia habari zake Yesu Kristo, akiwa yuko juu ya msalaba, wahalifu wawili, mmoja kushoto kwake, mwingine kulia kwake, walikuwa pale. Wakati anasulubiwa Yesu Kristo, nataka upate raha uliye ndani ya Yesu Kristo, na ambaye hauko ndani ya Yesu Kristo, nikuonyeshe raha iliyo ndani ya Yesu Kristo. Yule mmoja alianza kumwambia Yesu Kristo na kuanza kumtukana na kusema, wewe sio ndiye Yesu Kristo? Uliokoa wengine, uliponya watu wengi, na wewe leo ni zamu yako. Sasa jiokoe mwenyewe na utuokoe na sisi. Uliokoa wengine, uliponya wengine, leo ni zamu yako. Yule mwingine wa pili akasema, no, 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 no. Hapana, wewe acha. Akasema hupaswi kusema kuweza kufanya hivi, ni kufuru, ni kumtukana, maana haumwogopi hata Mungu. Maana huyu hana kosa lolote. Sisi tunapata tulichokipanda, tunapanda tulichopanda ndicho tunachovuna. Sasa achana na haya mambo. Hey, sikiliza kwa makini ili uelewe kwa nini tunamhubiri Yesu hapa. Aliona kana kwamba anafanya jambo ambalo ni zuri, maana anaanza kutazama kwenye hali ya kibinadamu. Nampenda huyu wa pili ambaye yeye akasema, hapana, sisi tunastahili hiki tunachokipata. Yeye huyu hakufanya jambo lolote, lakini amefanyiwa hivi tu, hakustahili, ila sisi tunastahili hiki tunachokipata. Hawa ni wanyang'anyi wawili, ni maneno yao wote wawili ambayo wanayasema haya. Naomba usikie vizuri kwa makini ili uweze kuelewa. Miongoni mwa vitu vigumu vilivyotokea juu ya msalaba ni pamoja na Yesu alichokifanya. Yesu wakati wanyang'anyi hao wawili, tukiacha mengine yote yaliyokuwa yanatokea, tukiacha na makaburi kufunguka, tukiacha na giza kuingia kuanzia saa 6 mpaka saa 9, tukiacha hayo yote na matetemeko, hili ni miongoni mwa mambo yanayothibitisha ya kwamba Yesu Kristo anasamehe dhambi. Yesu Kristo anasamehe dhambi. Yesu Kristo anasamehe dhambi. Yesu Kristo anasamehe dhambi. Yesu Kristo anaokoa. Hii ni miongoni mwa mambo yasiyo na upinzani, yasiyokanushika, ambayo hata kama huna akili basi kataa ukafe, kataa nenda kafe mwenyewe. Lakini kama akili yako ya kuzaliwa inafanya kazi, hapa huwezi kukataa. Hawa ni wanyang'anyi na Yesu yuko hapa.
Yupo katikati yao. Yesu alifanya jambo la ajabu linalonipa nguvu ninapoamua kumpa Yesu maisha yangu. Yesu alifanya jambo linalonipa nguvu ninaposimama kumhubiri jioni ya leo, kwamba ninamhubiri Yesu ambaye ana uwezo wa kufanya mageuzi kwa vitu visivyowezekana, ya kwamba Yesu ana uwezo wa kugeuza roho ya mtu ambayo majeshi yanaweza kutumia bunduki za risasi, yanaweza kutumia bunduki za kila aina, lakini Yesu Kristo ana uwezo wa kumbadilisha mtu kwa nguvu yake mwenyewe, kwa nguvu yake mwenyewe, kwa nguvu yake mwenyewe, kwa nguvu yake mwenyewe, kwa nguvu yake mwenyewe. Ana uwezo wa kurejesha aliyejambaze akawa raia mwema. Ana uwezo wa kurejesha aliyesoga akawa raia mwema. Ana uwezo wa kurejesha mafisadi wakawa watu wazuri. Ana uwezo wa kuipa taifa heshima, badala ya watu kurumbana, badala ya watu kusingiziana kwenye taifa na kupeana kashfa. Yeye ana uwezo wa kulifanya taifa liwe na amani. Yeye anaitwa ni mfalme wa amani, anaitwa ni Mungu mwenye nguvu, anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Yeye anaitwa mfalme wa falme, yeye anaitwa Jehova, Jehova Jireh, Yabakasaka, yuko juu ya yote, anaweza yote, ana nguvu zote. Yeye ni wa milele na milele na milele. Alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo vizazi na vizazi. Ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega. Hayupo mwingine aliye juu yake. Amebeba dunia nzima, iko mikononi mwake. Na itangazia dunia, na watangazia wafalme wanaoomboleza, dola zinazolia, viongozi wa nchi wanaolia, walilia kwa Yesu, wakimbilia kwa Yesu, wakimbilia kwa Yesu. Yapo majibu. Yeye ni nguvu ya mwanadamu, yeye ni uhai wa mwanadamu, yeye ni afya ya wanadamu. Hayupo mwingine, ni Simba kabila la Yuda. Ninayemhubiri ni Simba kabila la Yuda, anayeokoa ni Simba kabila la Yuda. Alianza kusamehe dhambi pale pale akiwa kwenye msalaba, akamwambia yule mtu, akasema leo sio kesho, akamwambia leo sio baadaye, akamwambia leo, leo, leo. Yule mnyang'anya aliyekuwa jambazi, aliyekuwa ameshindikana, akamwambia leo, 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 baada ya shughuli kukamilika hapa juu ya msalaba, ni kwa sababu tu niko kwenye mission, niko kwenye kazi, hapa nipo ofisini, natoka ofisini jioni ya leo, baada ya shughuli tutakuwa wote peponi, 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 tutakuwa wote peponi. Leo tutakuwa wote peponi, leo tutakuwa wote peponi. Sijamwona mchungaji aliyesema leo tutakuwa wote peponi. Sijamwona askofu aliyesema leo tutakuwa wote peponi. Sijamwona mkuu wa majeshi, sijamwona rais yoyote duniani aliyesema leo tutakuwa wote peponi, ila Yesu, ila Yesu, ila Yesu, ila Yesu, ila Yesu, ila Yesu. Akamwambia aliyekuwa hafai, yule mtu aliyekuwa mnyang'anyi, aliyekuwa roba, aliyekuwa jambazi, aliyekuwa amekataliwa, aliyekuwa amestahili hukumu, aliyekuwa ametengwa, aliyekuwa anatakiwa kufa, akamwambia oh my God, ramakasaba remakariamasaka, akamwambia leo, leo tutakuwa wote peponi. Yamasima ramakuria riko sanda rabasaka rimokuria masika. Oh my God, my Lord, rabakosama na maika. Yeye akamwambia Yesu, haya ndio, hii ndio injili. Ipokeeni wana Ilala, ipokeeni wana Dar es Salaam, ipokeeni Temeke, ipokeeni Msimbazi, ipokeeni wana Jangwani. Yesu akamwambia leo, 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 leo tutakuwa wote peponi. Sio pepo ya mchungaji.
Sio pepo ya padre, sio pepo ya shehe, sio pepo iliyotengenezwa na mwanadamu. Akamwambia mimi ndio mwenye pepo. Hiyo peponi wanakotakiwa kwenda watu, peponi ndio mimi, ndio mimi mwanangu. Nimekuelewa, nimekuelewa. Sikiliza mambo aliyofanya huyu mtu. Alifanya mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo na wewe unatakiwa kulifanya, jambo la kwanza alijiona yeye ni mwenye dhambi. Yule wa pili hakujiona kama ni mwenye dhambi, yeye alijihesabia haki tu, akajiona yeye anafaa. Yeye yule akasema hapana, mimi ni mwenye dhambi. Mbona ni mwenye dhambi? Mbona ni mwenye dhambi? Mbona ni mwenye dhambi? Mbona ni mwenye dhambi? Akajiona ni mwenye dhambi, akajiona ni mwenye dhambi. Ikampa yeye kwanza kumwangalia Yesu, kumwangalia Yesu, kumwangalia Yesu. Na wewe jioni ya leo anza kujiona kama mimi ni mwenye dhambi. Dini yako haiwezi kukusaidia, elimu yako haiwezi kukusaidia, uprofesa wako haiwezi kukusaidia ikiwa unatembea na dhambi, ikiwa unalala barabarani, ikiwa unatembea uchi barabarani, ikiwa huwezi kujiheshimu, elimu haiwezi kukusaidia. Ni kweli ni msomi na PhD, ni kweli umekuwa kiongozi kwenye dola au kwenye serikali, lakini ukiwa na dhambi, you are nothing, you are nothing. Si chochote wewe, si chochote wewe. Yeye akajiona mimi ni mwenye dhambi. Jambo la pili alilolifanya huyu ndugu, aliielewa nguvu ya msalaba wa Yesu, akaielewa nguvu ya Kalvari, akaanza kutofautisha msalaba wake na wa Yesu Kristo, akaanza kutofautisha mapigo yaliyokuwa anapiga Yesu na aliyopigwa mwenzake na waliopigwa na mwenzake, akaanza kutofautisha, akaielewa nguvu ya Kalvari, akaielewa nguvu ya msalaba wa Yesu, akaielewa nguvu ya damu ya Yesu, maana aliona ni Yesu peke yake ndiye watu walimlilia, wakamlilia. Wanawake wanasema Yesu, wanamlilia Yesu, anawaambia jililieni wenyewe na watoto wenu. Yule kijana, si yule mbaba, si alikuwa ni nani? Biblia imenyamaza. Akaelewa kwamba Biblia inasema alikuwa mnyang'anyi tu, alikuwa linyang'anyi tu. Akaelewa kwamba hapa kuna nguvu ya shujaa, hapa kuna nguvu ya shujaa, hapa kuna nguvu ya msamaha, hapa kuna nguvu ya msamaha. Nataka nikwambie, ndio umekuwa mwizi sawa, umekuwa jambazi sawa, leo unaweza kusamehewa tena bila masharti yoyote, bila masharti yoyote. Yesu atakutoa bila masharti yoyote, utasamehewa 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 bila masharti yoyote. Umekuwa unajiuza, utasamehewa bila masharti yoyote. Umekuwa umekata tamaa, unavuta madawa ya kulevya, utasamehewa bila masharti yoyote. Yesu atakusamehe. Hakutoa condition, hakutoa condition. Yesu hakutoa condition, hakumpa kanuni. Yeye alipoelewa akamwambia leo, sio tena siku nyingine. Akamwambia leo, na wewe leo, hata kama wewe ni kibaka uliyeshindikana, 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 jamii imekata tamaa na wewe, watu wamekata tamaa na wewe, watu wamekata tamaa na wewe, ndoa yako inalia, wazazi wako wamekukataa, hali ya basaka. Yupo Yesu, yupo Yesu ya makasaka, yuko tayari kukupokea, na jeshi la mbinguni na serikali ya mbinguni iko tayari kupokea watu leo walio tayari kutubu dhambi. Leo, leo, leo yuko tayari Yesu kukupeleka mbinguni, yuko tayari Yesu kukupeleka kwa Baba, kukupeleka kwa Mungu, kukuonyesha mbele za Mungu uliye tayari kumwamini, uliye tayari kumwamini, uliye tayari kumwamini. Yuko tayari kukuonyesha mbele za Baba yake wa mbinguni. Yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukusamehe, yuko tayari hata kama umekuwa unatoa mimba, unajiuza tu, umekuwa jambazi, unadokoa simu, umekuwa mtoto mdogo lakini mkorofi. Nataka nikwambie Yesu atakusamehe bila masharti, atakusamehe bila masharti, atakusamehe bila masharti. Jambo la tatu ambayo alifanya huyu ndugu, alitubu, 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 alitubu. Biblia inasema akasema, Yesu unikumbuke, Yesu unikumbuke, Yesu unikumbuke. Biblia inasema akasema, Yesu unikumbuke. Haya yalikuwa ni maombi, naomba unielewe. My God. Rimasakata. Akamwambia Yesu, Unikumbuke Yesu, mimi nimepoteza vyote kabisa, sielewi dakika hii iliyo mbele yangu na sekunde hii iliyo mbele yangu, lakini Yesu naomba unikumbuke. Ramasi koria masaka riko sandaraba. Unaweza ukawa hujaelewa dakika zilizo mbele zako, unaweza kuamua hatima ya maisha yako, unaweza kuamua uwe wapi, unaweza kuamua uwe wapi mama, una uwezo wa kuamua kijana hatima ya maisha yako. Akasema Yesu unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke Yesu, usiniache, unikumbuke Yesu, unikumbuke Yesu, unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Na wewe jioni ya leo, hebu toa yako kutoka ndani. Oh, Ramakasakata Yesu, Ramakariamasaka Ramakashandaraba. Yesu anaenda kukukumbuka hata kama umetengwa, hata kama umekataliwa, hata kama ukiamua, unaenda kukumbukwa, unaenda kurejeshewa tena hiyo dhambi inayokusumbua. Leo Yesu anaenda kukusamehe. Yeye ndiye amepewa ufunguo wa mbinguni, yeye ndiye amepewa ufunguo wa kufungua watu waendao peponi, wala sio kwa maombi baada ya kufa, ya kwamba oh, mkumbuke ndugu huyu fulani aliyekufa alikuwa anasali. Hapana, sio kwa maombi ya wafu ya kusema mkumbuke alikuwa mshirika, mkumbuke alikuwa anasali. Hapana, yule mnyang'anyi alisema Yesu nikumbuke. Na leo jioni ya leo Yesu yuko tayari kwa yule ambaye anasema Yesu, kwangu Yesu leo nikumbuke, nimechoka kuwa mwenye dhambi. Oh my God, mama, leo ni siku yako kijana, ni siku yako binti, ni siku yako mwanaume, ni siku yako mwanamke. Leo mwambie Yesu, nikumbuke, sitaki kwenda motoni, sitaki kwenda jehanamu, sitaki kwenda jehanamu, sitaki kwenda motoni, nikumbuke, nikumbuke. Unaweza ukawa unaimba kwaya lakini dhambi inakusumbua. Mwambie Yesu leo, leo Yesu, wewe ndio mwenye hiyo pepo. Nataka nikwambie hauendi peponi kwa sababu ulikuwa mwimba kwaya, kwa sababu ulikuwa mhubiri, kwa sababu ulikuwa ni mtu kiongozi wa kanisa. Hapana, mwambie Yesu leo ninatubu dhambi, ninageuka leo. Reba sakaraba rama sandaraba reko sabakoria raba baba sanda. Naomba funika macho yako, kisha usimame, kisha usimame, kisha usimame. Naiona nguvu ya damu ya mwana-kondoo Yesu, naiona nguvu ya damu ya mwana-kondoo Yesu, ya mwana-kondoo Yesu. Ramakosaka iko hapa, Ramasaka iko hapa, iko hapa, iko hapa. Remo sandaraba. Naomba sogea, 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 sogea huku mbele, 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 sogea huku mbele. Naomba tusogee, naomba tusogee. Please, naomba watu hawa wanaokuja mbele wasije mbele kabisa, paweke na ukuta hapo kidogo. Rima sandareba riko sandarema rabo koria masaka rabo sandareba riko ria masaka rabo sandareba ribo sandareba riko sakareba ribo sandareba. Naomba tusogee, asibaki mtu kwenye viti kule. Ribo koria masaka, tusogee, sogea, sogea, sogea. Sogea, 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 sogea. Naiona nguvu yake, naiona nguvu ya Kalvari, naiona nguvu ya ukombozi, naiona nguvu ya Simba wa Yuda, Naiona nguvu ya Mfalme Yesu. Naona nguvu ya Mfalme Yesu. Tuliopo kwenye geti, naomba tuje hapa katikati. Wale wote mliopo kule, naomba mje hapa, niwatazame hapa. Nataka kuomba maombi muhimu sana. Tusogee tuje hapa. Tusogee tuliopo kwenye geti kule wote, kuanzia kwa Joshua Andres, tuje hapa. Tuje hapa katikati hapa. Katika jina la Yesu. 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 Funika macho yako. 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 Naomba nyanyua mikono miwili. Mikono miwili juu. Nyanyua mikono miwili. My God. Rima sakaraba. Rama sandarabakore. Rika sakaraba. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua juu kabisa, funika macho yako. Naiona nguvu iliyomtoa yule mnyang'anyi, iliyomwokoa yule mnyang'anyi. Na leo ni zamu yako. Na leo ni zamu yako. Rama sakata. Riko makaria masaka. Rimo sanda ya masaka. Rama kunda ya masaka. Nyanyua mikono yako vizuri. Nyanyua juu kabisa sasa. Huu ni wakati wa Mungu na nguvu zake kutembea. Rama sanda rama. Riko sakata rama. Nyanyua mikono juu kabisa. Haya, mbingu zikuone. Ukiwa umenyanyua mikono yako, nataka kuomba maombi muhimu katika jina la Yesu. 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 Ipo nguvu ya Yesu kwenye uwanja huu. Kwenye uwanja, nyanyua mikono yako vizuri. Kuna nguvu sio ya kawaida. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba sema maombi haya pamoja nami sasa. Sema: Yesu, siku ya leo ninaikumbuka kazi yako ya msalaba. Sema kwa sauti, naikumbuka kazi yako ya msalaba. Naikumbuka kazi yako ya msalaba, ya wale wanyang'anyi wawili juu ya msalaba. Wewe Yesu ulifanya mageuzi ambayo dunia nzima haiwezi kufanya. Wewe Yesu ulifanya jambo ambalo haliwezi kutokea kwa mtu yeyote, ambalo baba yangu hawezi kulifanya, wala shangazi yangu hawezi kulifanya, wala mama yangu hawezi kulifanya. Ulimkumbuka yule mnyang'anyi mmoja aliyekubali kuja kwako Yesu, aliyetubu dhambi zake pale msalabani. Na mimi leo Yesu usinipite, na mimi leo Yesu nikumbuke juu ya uovu wangu wote, unikumbuke Yesu. Kama yule mnyang'anyi alivyosema, unikumbuke na mimi unikumbuke. Usinipite Yesu. Ninaamua leo, niko tayari kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu. Sauti zako zisikike kwa Yesu mbinguni na Mungu. Nisaidie Yesu, nimechoka na unyonge wa dhambi, nimechoka na mateso haya. Weka mikono miwili kwenye moyo wako wakati nguvu inatembea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, leo ni siku ya tano ya mkutano wetu, Mfalme. Ninaomba nguvu yako ya Kalvari, nguvu yako ya ukombozi, nguvu yako ya msalaba, nguvu yako ya kuponya, nguvu yako ya msamaha, nguvu yako inayopita nguvu zote, rimokosana, ianze kutembea, ianze kufanya kazi. Na ruhusu utendaji wako, na ruhusu nguvu yako, na ruhusu damu yako, na ruhusu uwezo.
Na ruhusu uwezo wako, na ruhusu nguvu yako kwa wanawake hawa, kwa wanaume hawa. Wengine wamefungwa na nguvu za ulevi, wengine wamefungwa na nguvu za ukahaba, wengine wamefungwa na nguvu za mateso, wengine wamefungwa na nguvu za uchawi, wengine wamefungwa na nguvu za dini, wengine wamefungwa na nguvu za mapepo, wengine wamefungwa na mateso mbalimbali. Yesu, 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 Yesu. Dhambi imekuwa tishio kwa dhambi, imekuwa tishio kwa ndoa hii, dhambi imekuwa tishio kwa kijana huyo, kwa mama huyo, oh Yesu, kwa baba huyo. Shuka, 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 shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako Yesu, shuka na uwezo wako, shuka na mamlaka yako. Nguvu inatembea rabakosaka rimokondaraba, katika jina la Yesu. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu ya Yesu inatembea, kuna uwezo wa Bwana unatembea. Ribakasaka ramakosaka rababa rabasaka remakosaka. Tembea Baba, kamata, kamata mapepo, kamata majini, kamata, anza kupiga majini, anza kupiga majini, tilipize kisasi, tilipize kisasi. Haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwenye uwanja wote, kwenye uwanja wote, tembea kwenye uwanja, tembea kwenye ardhi, tembea kila mahali, tembea kwenye anga. Uweza Bwana unatembea, funika macho yako, nguvu ya Yesu inatembea. Namuona Yesu na nguvu ya msamaha na nguvu ya ukombozi. Kwa basanda rema kasaka raba kariaba rema sandaraba, nguvu ya maamuzi rema sandaraba raba baba reko sakaraba. Unaweza ukaomba ukajashiria, maana naiona nguvu sio ya kawaida. Remo sandaraba raba kosaka rema sanda, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu remo koriabasaka, kuna nguvu ya kusamehe dhambi reko sandaraba, kuna nguvu ya ukombozi naiona inatembea. Naiona nguvu ya mwanaume aliyekuwa juu ya msalaba, yuko hapa leo anatembea. Upo uwezo wake hapa unatembea. Funika macho yako, watu wanafunguliwa. Riba baba saka ribo sanda. Haya, kutana na mama yule, kutana na dada yule, kutana na binti yule, kutana naye sasa. Kuna watu Yesu anaanza kukutana nao. Ribo saka rabo saka rabo saka rabo saka. Pokea uwezo, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Omba wewe, ipo nguvu inatembea. Yupo Roho wa Kristo, yupo Roho wa Bwana, yupo Roho uzima. Kuna wengine anawataka mfanye matengenezo ya kuamua upande wa Yesu au upande wa Shetani, maana mko katikati, mko njia panda. Maisha yako yako njia panda, yako njia panda mama, yako njia panda binti, yako njia panda kijana, yapo njia panda, yapo njia panda, yapo njia panda. Ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu. Baba tembea katika jina la Yesu. Pokea nguvu wanawake, pokea nguvu wanaume. Raba saka raba, jiachilie sasa, nguvu inatembea. Jiachilie, nguvu inatembea. Jiachilie, nguvu inatembea. Jiachilie, nguvu inatembea. Jiachilie, nguvu inatembea. Inatembea kwenye majumba ya watu, inatembea kwenye masoko, katika jina la Yesu. Nazivunja nguvu za mapepo zilizo kwenye uwanja huu katika jina la Yesu, zilizo kwenye majumba ya watu, zilizo kwenye wilaya ya Ilala, zilizo kwenye wilaya ya Temeke, majini yaliyofugwa katika jina la Yesu, majini ya biashara katika jina la Yesu, na yapasua, na yakamata, na yang'oa katika jina la Yesu. Yaachie Kigogo, yaachie Kinondoni, yaachie wilaya zote za Dar es Salaam, yaachie Jangwani, yaachie Kariakoo, yaachie Msimbazi. Natuma moto wa Bwana katika jina la Yesu kwenye majumba ya watu, kwenye majumba ya wafalme, kwenye majumba ya watu katika jina la Yesu. Kwenye uwanja huu moto wa Yesu, Moto wa Yesu unatembea, moto wa Yesu unatembea, moto wa Yesu unatembea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Jiachilie, kuna kitu kinatokea. Kuna nguvu inagusa watu hapa, kuna watu wanarejeshwa tena, kuna watu wanapata kuja kuombewa katika jina la Yesu. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inakamata watu, kuna nguvu inatoa mapepo, kuna nguvu inang'oa ripakasakata, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu ya Simba wa Yuda. Ribakosakalaba, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu. Shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako. Patikisa mahali hapa, patikisa mahali hapa, patikisa mahali hapa. Ijulikane Yesu, wewe unahubiriwa hapa na baba yetu Titus Mkama aliyeweka mkutano huu kwa dhumuni lako Yesu, ukutane na watu wako Baba. Reba sakaraba oh sakaria mayaka samaria makata reba sakajachilia. Pokea nguvu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka, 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 pokea nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka. Jiachilie, jiachilie sasa. Watu wanajazwa Roho. Mbona wewe unashangaa? Watu wanajazwa Roho. Popote Yesu anapotajwa, kazi zake za msalaba zinakuwa dhahiri, uwezo wake unakuwepo, nguvu zake zinakuwepo, miujiza yake inakuwepo. Roho wa Bwana shangilia, Roho wa Bwana shangilia. Tembea juu ya watu hawa, tembea juu ya madhabahu yako, tembea juu ya uwanja huu. Watu furika nguvu mama, pokea wanawake, pokea wanaume. Riko shakaraba rimo shandaraba rimo shandaraba. Ukiwa katika maombi, ukiwa katika utulivu, ukiwa katika utulivu, naiona nguvu ya kuokoa sasa, naiona nguvu ya kuokoa sasa, naiona nguvu ya kuokoa. Ama yule kama yule mnyang'anyi mmoja aliyesema, Yesu unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke katika ufalme wako. Na leo Yesu yuko tayari kwa yule ambaye anasema leo, niko tayari Yesu nikumbuke, niko tayari nikumbuke kwenye ufalme wako, unikumbuke Yesu. Yuko hapa kukuokoa leo. Nataka niombe na mtu huyo ambaye unasema niko tayari leo kumkabidhi Yesu, nimechoka na dhambi, nimechoka kuwa mwenye dhambi, niko tayari kuokoka, niko tayari kumkabidhi Yesu maisha yangu. Nimeelewa dhambi inanitesa, nimeelewa mimi ni mwenye dhambi, kama yule mnyang'anyi aliyosema, alijiona yeye ni mwenye dhambi, alijiona hafai, alijitambua akasema, Yesu unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Na leo nataka kutoa nafasi hiyo, wewe ambaye unasema mhubiri, nataka Yesu anisamehe dhambi, nyanyua mkono wako juu. Unayesema mhubiri, nataka Yesu anisamehe dhambi, anisamehe dhambi, anisamehe dhambi, anisamehe dhambi. Usiwaguse, waache kwanza. Nataka unayesema Yesu unisamehe dhambi, nyanyua mkono wako juu, maana baba yako ajue kama unatenda dhambi, wala mchungaji wako ajue, lakini Yesu anajua kama unatenda dhambi, anajua. Nyanyua mkono wako juu kabisa, unayesema leo nataka Yesu unisamehe dhambi, nimechoka mimi, unikumbuke leo. Alafu fanya jambo la pili, njoo hapa mbele ukinyanyua mkono wako, nataka kuomba na wewe unayesema leo unisamehe dhambi, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo, njoo niombe na wewe. Unasema Yesu anisamehe dhambi, anisamehe dhambi, kama alivyomkumbuka yule mnyang'anyi alikuwa hafai, Yesu akamkumbuka, Yesu akamsamehe. Na mimi leo nataka kusamehe, na mimi leo nataka kuingia peponi, na mimi leo nataka kuiona mbingu, na mimi leo nataka kumwona Mungu. Kimbia, bado kuna mtu kule nyuma anajizuia. Kimbia, kimbia, hata Hata kama uko kanisani lakini unatenda dhambi, nataka nikwambie utapona, utapona, hautapona, hautapona. Elimu yako haitakusaidia, cheo chako hakitakusaidia. Oh, leo, leo, leo mbingu ziko tayari kupokea wanyang'anyi, walevi. Oh, leo mbingu ziko tayari kupokea walio wauzaji wanaojiuza, walevi. Oh, leo mbingu ziko tayari kupokea wale waongo, wadanganyaji, wanaojiuza, wanaovuta madawa kulevya. Leo Yesu yuko tayari kukupokea. Funika macho yako. Bado kuna mtu kule nyuma anajisumbua, anajizuia. Kimbia. Dhambi mbona inakusumbua? Usijizuie, usijizuie. Kimbilia kwa Mungu, kimbilia kwa Mungu, maana hutapona. Hiyo dhambi umekuwa nayo, umekuwa unasali, bado inakusumbua, bado inakusumbua, bado inakusumbua, bado inakusumbua, bado inakusumbua. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Na wewe uliokuja hapa mbele, umekuja kuokoka, hujaja kubadilisha dini. Nataka nikwambie mapema, umekuja kuokoka, kutubu dhambi na kuziacha, na kukaa kumfanania Yesu Kristo, na kuishi maisha kumfanania Yesu. Kuanzia leo, baada ya maombi haya, dhambi inaenda kuondoka, na wewe unaenda kuingia kwenye kitabu cha mbinguni, na Mungu anaenda kukaa ndani yako, na Yesu anaenda kukaa ndani yako. Na baada ya hapa usikae tena dhambini, na hapa ndipo utakuwa unalelewa kiroho ili usaidiwe ufike mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba mkutano wote tunyanyue mikono juu. Naiona Yesu Kristo yuko tayari kusamehe watu hapa. Yuko tayari kusamehe watu sasa. Nyanyua mikono yako wote. Wote makutano, unifuate kwa maombi haya. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema kwa nguvu. Nimekuwa ni mwenye dhambi.
Nimekuwa mwenye dhambi.
Nimekuwa ni mtenda dhambi.
Nimekuwa ni mtenda dhambi.
Na hata sasa ni mwenye dhambi.
Na hata sasa ni dhambi.
Nimetambua ya kwamba wewe unasamehe dhambi.
Nimetambua Ya kwamba wewe unasamehe dhambi.
Sina mwingine anayeweza kunisamehe.
Sina mwingine anayeweza kunisamehe.
Wala sio mchungaji wangu.
Sio mchungaji wangu.
Wala sio dini yoyote.
Wala sio dini yoyote.
Wala sio mwanadamu.
Wala sio mwanadamu.
Wala sio askofu.
Wala sio askofu.
Ila wewe Yesu ndiye unayesamehe dhambi.
Ila wewe
Ndiye anayesamehe dhambi.
Niko tayari leo kusamehewa dhambi.
Niko tayari Kusamehewa dhambi.
Nimeamua mimi mwenyewe.
Nimeamua mimi mwenyewe.
Sauti zako zisikike. Nimeamua mimi mwenyewe.
Nimeamua mimi mwenyewe
ya kwamba ninaziacha dhambi.
Ya kwamba ninaziacha Kuanzia leo.
kuanzia leo. Kuanzia wakati huu.
Kuanzia wakati huu.
Ninatubu dhambi zote.
Ninatubu dhambi zote.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Yesu unikumbuke.
Yesu nikumbuke.
Unikumbuke Yesu.
Nikumbuke.
Uniingize kwenye ufalme wako.
Uniingize kwenye ufalme.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Niko tayari kwenda mbinguni.
Niko tayari kwenda mbinguni.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ninayaacha yote ya duniani.
Ninaacha ya dunia.
Ninakufuata wewe Yesu.
Nakufuata wewe Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Naomba unipokee.
Naomba unipokee.
Niko tayari.
Niko tayari.
Nisamehe.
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 Nisamehe Yesu.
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 Nisamehe.
Nisamehe sasa.
Nisamehe.
Nisamehe makosa yangu.
Nisamehe.
Nisamehe Baba.
Nisamehe.
Nisamehe Baba.
Nisamehe.
Nisamehe, ni mwenye dhambi. Kuna nguvu inatembea. My God. Sielewi kama kuna mgonjwa. Kama upo mgonjwa, hebu kimbia njoo nyuma ya mstari huu. Maana tukianza operation hapa, rika shakaraba. Kimbia mgonjwa kama upo mbele. Kimbia hapa mbele nyuma ya mstari huu wa watu waliokuja kuokoka. Kama upo mgonjwa, ugonjwa wote, iwe TB, iwe kisukari, iwe pressure, iwe ukimwi, iwe ni yoyote, ugonjwa wote, yuko hapa mwenye kukumbuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba sasa wahudumu tuanze kuwa tayari sasa kuhudumia watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Hebu tunyanyue mikono mkutano mzima kwa nguvu ya Kristo Yesu, kwa nguvu ya Kristo Yesu, kwa nguvu ya kupigwa kwake. Walio wagonjwa wanaenda kupona, Hata kama umekuja hapa mbele unaenda kupona. Hata kama ulikuwa kuna mambo yanasumbua kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, leo unaenda kupona. Unaenda kupona baada ya maombi haya katika jina la Yesu. Kabla sijaanza kuruhusu muweke mikono juu yao, naomba niruhusu nguvu sio kawaida katika jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu kijana, nyanyua mkono wako juu katika jina la Yesu. Naona nguvu ya Yesu inaanza kung'oa majini, inaanza kung'oa mapepo, inaanza kuvunja nguvu za uchawi, inaanza kuvunja nguvu ya dhambi. Naiona nguvu ya Yesu, naona nguvu ya Calvary. Rikabasakarabo rabasandaraba. Wengine waliokuwa wamefungisha ndoa na mapepo, wanafanya ndoa na mapepo, umefungishwa, unafanya ndoa mapenzi na mapepo, unaota ndoto za mapepo, unarota ukilala na watu, ukifanya ndoa na watu. Leo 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 hayo mapepo yanaanza kuchomoka katika uwanja huu. Kuna mapepo yaliyoingia kwenye mioyo ya watu yanaanza kuondoka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yako itakase kusanyiko hili, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, na nguvu zisizo za kawaida. Anza kufungua watu sasa, anza kufungua watu sasa. Tuwekee mikono katika jina la Yesu. Ile nguvu ya utu wa kale, ile nguvu ya dhambi katika jina la Yesu ianze kuondoka ndani yako. Hiyo nguvu ya ujambazi iliyokuwa inakusumbua, hiyo nguvu ya ulevi iliyokuwa inakusumbua, hiyo nguvu ya udangaji iliyokuwa inakusumbua, hiyo nguvu ya washerati iliyokuwa inakusumbua, hiyo nguvu ya mapepo iliyokuwa inakusumbua, hiyo nguvu ya ulevi iliyokuwa inakusumbua, hiyo nguvu, hiyo nguvu katika jina la Yesu natangaza kuvunjika, natangaza kuondoka, natangaza ikuachia katika jina la Yesu. Haya nguvu za mapepo haya toka katika jina la Yesu. Mwachie huyo binti, mwachie huyo mama. Haya, achia, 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 achia mapepo, achia, achia mapepo, achia. Tayari watu wanafunguliwa, tayari watu wanafunguliwa. Kuna mapepo ya ndoto mbaya yanang'olewa, yanang'olewa, yanang'olewa katika jina la Yesu, yanang'olewa katika jina la Yesu kwenye uwanja huu wote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwombeaji, omba ukimaanisha, ombea kwa kumaanisha. Huyo mtu ni wa thamani sana. Tunapovunja ufalme wa adui, hawa watu wanatoka kwenye falme mbalimbali. In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Haya mapepo katika uwanja huu hayatoka katika jina la Yesu. Kwa wanawake na kwa wanaume hayatoka majini hayo, majini hayo, majini, majini, majini. Wachie watoto, wachie watoto, wachie wanaume, wachie wanaume, wachie wanaume, wachie, wachie wanawake. Mwachie huyo binti, mwachie. Haya pepo toka, haya achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jiachilie, nguvu inakuja juu yako sasa. Jiachilie, nguvu inakuja juu yako sasa. Jiachilie, nguvu inakuja juu yako. Jiachilie, nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja juu yako. Jiachilie, nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja juu yako. Jiachilie, nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja juu yako. Uliyekuja kuokoka, jiachilie nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja juu yako. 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 Waombee nguvu za Roho Mtakatifu, maana wana mapambano baada ya kutoka hapa. Baada ya kutoka hapa, hatua zao za kutembea kutoka hapa wanakutana na mapambano katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho, pokea nguvu za Roho. Haya boshakata, uliyekuja kuokoka sasa jiachie. Unaweza ukaanza kuomba sasa mwenyewe kwa kinywa chako mwenyewe, kwa kinywa chako mwenyewe. Omba mwenyewe uliyekuja hapa mbele na wote na mkutano wote katika jina la Yesu. Nguvu sasa inaanza kuingia, wengine na mapepo ndio yanaanza kutoka katika jina la Yesu. Tayari mapambano yameanza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu inatembea, nguvu ya Roho katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea kuomba mwenyewe, nguvu inatembea. Endelea kuomba mwenyewe, nguvu inatembea. Roho Mtakatifu anatembea. Nataka tumpe nafasi heshima yake Roho. Nataka tumpe heshima yake Yesu katika jina la Yesu. Unapoingia Roho Mtakatifu, magonjwa yanaanza kuondoka, mapepo yanaanza kuondoka, majini yanaanza kuondoka. Tayari kindumbwendumbwe kimeanza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, pokea nguvu. Haya, pokea nguvu mama, pokea nguvu kijana, maanisha kuomba. Nguvu inakuja juu yako, nguvu inakuja juu yako, nguvu inakuja juu yako, nguvu inakuja juu yako. Riko shakaraba riko ya masaka rimo sandara bakata. Pokea nguvu.
Pokea nguvu. Mkutano wote tupokee nguvu sasa ninapoenda kumalizia katika jina la Yesu. Baba, ninauita mkutano huu mbele za uso wako, na uleta mkutano huu mbele za uso wako Yesu, na wote tunyanyue mikono kwa uaminifu. Sitaki unamwangalia mtu, funika macho. Hii ni wakati Yesu anapotembelea, kuna jambo la pekee ananikumbusha katika jina la Yesu. Baba, hakuna wa kutawala mkutano huu zaidi yako wewe Yesu, hakuna wa kushindana na wewe zaidi yako wewe Yesu, wala sio mtu wala sio yoyote. Yoyote anayetaka kukwamisha kazi ya mkutano huu, natangaza waanze kushughulika naye katika jina la Yesu. Nikiwa katika madhabahu yako katika jina la Yesu, iwe ni mapepo, iwe ni majini yametumwa ili kudhoofisha watu wasihudhurie kwenye mkutano huu katika jina la Yesu, iwe ni hali ya hewa, iwe ni nguvu za uchawi katika jina la Yesu, nazipasua pasua, natuma nguvu sasa ianze kuteketeza katika jina la Yesu, kwenye mji wote wa Dar es Salaam, kwenye mji wote, kwenye mji wote, Jangwani yote, Msimbazi yote, katika jina la Yesu, Mchikichini yote, katika jina la Yesu, Bungoni yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sharifu Samba yote, katika jina la Yesu, huko Jangwani, huko Sambusa, walete watu Yesu, kamata watu huko, kamata watu kwenye masoko, kamata watu barabarani, kamata watu Bwana, kamata watu Yesu, kamata watu Mwamba, kamata watu Simba wa Yuda, kamata watu Yesu, kamata watu Bwana, kamata watu Mfalme, kamata watu, kamata watu Kinondoni, kamata watu kwenye mitaa, kamata watu, kamata, kamata watu, kamata, kamata watu Bwana, kamata, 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 kamata iwe Bungo, iwe Ubungo, iwe Wababata, iwe kote apate, iwe kote, iwe Buguruni, kokote Bwana, kamata Temeke, kamata watu Bwana, kamata Mbagala, waje kwenye mkutano, kamata watu Kariakoo, kamata, kamata, iwe maeneo yote ya kule Posti, kule Posta, kule Kigogo, kule Tabata, kule Matumbi, kule kote. E Bwana, na kuita tembea, na kuita tembea, ikomboe Dar es Salaam, ikomboe Dar es Salaam, ikomboe Dar es Salaam, ikomboe Dar es Salaam, na ikomboe kwa damu yako, kwa damu yako, na uweka wakfu uwanja huu na makutano haya, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako zitawale sana, zitawale sasa. Wape neema kila mmoja aliyekuja leo asikose, aliyeokoka tangu siku ya kwanza hadi siku ya leo akoje sasa kesho kwenye uwanja huu kwa jina la Yesu. Na waombea waliookoka kwenye mkutano huu tangu siku ya kwanza, Baba akapata kusimama katika jina la Yesu, asiwepo wakurudi nyuma. Yesu nakuomba wakumbuke, washike, watamia na waliookoka leo wakumbatie wote katika jina la Yesu. Wote tuliokoka tuchukulie, twende pale ndani sasa, wakati nguvu inatembea.
Twende mbele, twende kule ndani, wote mliokuja hapa mbele, twende kule ndani, twende kule ndani. Mkutano mzima tumpigie makofi Mungu Baba katika jina la Yesu. Tena na tena na tena na tena na tena na tena. Saa 8 kamili mchana njoo hapa hapa ndani mafundisho.